An'amta alaihim, njia ulioneemesha
Ndio.
ghairi almaghdubi alaihim, si njia ya wale uliowakasirikia, wala dhalin, wala waliopotea.
Ndio.
Amin.
Wakimaliza huwa wanasema amina. Haya, turudi kwa ile Nehemia yetu sasa. Tuko kwa Nehemia 8:4.
Haya,
Hicho ndicho kitabu alichokifungua, na sisi huwa tunakisoma kwa Kiarabu. Tukimalizia wote tunasema amin. Ni bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin, amin. Ndio mwalimu nasemaje? Akakifungua kitabu, endelea pale hapo.
akakifungua kitabu machoni pa watu wote,
Yaani akasoma haya yenye tumesoma mbele ya watu wote, ndio?
maana alikuwa juu ya watu wote.
Yaani alikuwa kwenye madhabahu, sehemu ambayo ni takatifu, imeundwa kwa ajili ya lengo lile.
Na hapo alipokifungua watu wote walisimama.
Ndio. Ndio.
Ezra akamhimidi Bwana Mungu mkuu,
Ndio. Allahu Akbar. Wakafunga swala. Funga swala. Allahu Akbar. Ndio.
nao watu wote wakaitikia amina, amina, pamoja na kuinua mikono yao.
Wakasemaje? Ndio. Ndio.
Kisha wakainamisha vichwa vyao.
Yaani waliporukuu
Allahu Akbar.
kisha wakanyanyuka, alafu mwalimu
Wakamsujudu Bwana kifudifudi, wakamsujudu Bwana kifudifudi.
wakafanya nini? Imetosha. Wakasujudu. Hivi ndivyo walivyofanya, waliweka kichwa chao chini. Watu huwa wanasema eti kusujudu. Kama hujaona vizuri, narudia, naweza kukataa. Mimi narudia, na huwa napenda kukifanya sana kwa ajili ya Mungu wangu. Akaweka kichwa chake chini akasujudu, yaani kuonyesha wewe na akili zako zote, wewe na mali zako zote, wewe na ufalme wako yote, you are nothing before your creator. Yeye ndio kila. Kisha mwalimu endelea.
Akasema akamsujudu Bwana Mungu kifudifudi.
Ndio.
Tena Yeshua na Bani na Sherebia na Yamini na Akubu na Shabethai na Hodai na Pedaya, nao ni Walawi,
Ndio. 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 Ndio.
wakawafahamisha watu Torati, na watu wakasimama mahali pao, nao wakasoma katika kitabu, katika Torati ya Mungu kwa sauti ya kusikilika, wakaeleza maana yake, hata wakayafahamu yaliyosomwa.
Ndio. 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 Inatosha, mwenye kutaka atajimalizia. Hii ilikuwa taratibu ambayo kwamba ndiyo ya kufanya ibada kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Na kule msikiti na huku kusujudu, nimetangulia kusema lazima kuwe na nafasi. Mungu alimwamrisha Musa aweke kiti kimoja katika madhabahu. Baada ya nyakati ya muda mrefu kupita, watu wakakengeuka, watu wakaona labda Musa alikuwa maskini, wakaanza kuongeza na wakaweka vikakuwa vingi. Mwalimu wangu, Mathayo 21:12.
Naam, 21:12 kitabu cha Mathayo
Sasa ilipofika zama za Yesu bado watu wanafanya hivyo, wanajaza viti katika nyumba ya Mungu. Yesu alipoingia ndani yake alifanyaje?
inasema, Mathayo 21:12, Yesu akaingia ndani ya hekalu akawafukuza wote waliokuwa wakiuza na kununua hekaluni, akazipindua meza ya wabadili fedha na viti vyao waliokuwa wakiuza njiwa.
Inasemaje? Ndio. Ndio.
Akawaambia, imeandikwa, nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala,
Ndio.
bali nyinyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi.
Yaani baada ya kuwa Musa aliambiwa aweke kitu kimoja, wengine wakakuja kuongeza. Yesu anafundisha kwamba hizo viti zinastahili kutolewa. Zikishatolewa ndio watu wapate nafasi ya kufanya ibada kisawasawa. Na tumesema ibada hii tunaifanya kwa Kiarabu kwa sababu gani, mwalimu wangu?
Naam,
Mwanzo 11:1.
Mwanzo 11:1 inasema, 11:1 kitabu cha Mwanzo.
Yeah. Ndio. Ndio.
Mwalimu, nimefika maeneo hayo.
Inasemaje?
Nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi moja.
Yaani dunia mzima ilikuwa na lugha Usemi mmoja, ndio.
Ikawa watu waliposafiri pande za mashariki waliona nchi
Ndio.
tambarare katika nchi ya Shinari, wakakaa huko, wakaambiana, haya, na tufanye matofali tuyachome moto.
Ndio. Aha. Eh. Mhm. Ndio.
Walikuwa na matofali badala ya mawe na lami badala ya chokaa.
Ndio. Aha. Ndio.
Wakasema, haya, na tujenge mji na mnara na kilele chake kifike mbinguni.
Mm. Mm. Ehe. Ndio. Ndio. Mhm.